Serikali wa aina hiyo.
Mwisho kabisa, kwa maneno machache tu, Mheshimiwa Tundu Lissu, kama ungepata nafasi ya kukutana ana kwa ana na Rais John Pombe Magufuli hivi leo, ungemwambia nini?
Ningemwambia Mheshimiwa Rais, itisha mkutano wa kitaifa wa maridhiano, tutengeneze nchi ambayo makundi mbalimbali ya kisiasa yataridhiana, kuwe na nchi ambayo itakuwa na umoja wa kitaifa. Huko unakoelekea unaenda kututumbukiza sisi wote katika shimo kubwa, na nchi yetu inaweza kuangamia. Rudi nyuma, fanya maridhiano, tujenge nchi kwa pamoja, tujenge nchi ya kidemokrasia na nchi ambayo itakuwa sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Sisi tunahitaji dunia zaidi kuliko dunia inavyotuhitaji. Usifikiri kwamba unaweza kuishi peke yako katika dunia hii ambayo kila mtu anahusiana na mwingine.
Ni kushukuru sana Mheshimiwa Tundu Lissu.
Sijawahi kusikia kwamba kuna mahali popote natakiwa kuomba ruhusa ya serikali kuondoka nchini. Hizo kesi zilizoko mahakamani ziko sita. Ziko sita. Sijawahi kuona hata moja yao kukiwa na amri inayosema kwamba nikitaka kuondoka nchini nahitaji kuomba ruhusa ya mahakama. Hakuna. Nimeandika barua kwa sababu naondoka leo. Nimeandika barua kwa hakimu kumjulisha kwamba ninaondoka na kwa hiyo kesi itakapokuja nitakuwa sipo. Naenda kwenye matibabu vile vile, naenda kuonana na madaktari wangu. Kwa hiyo nimemwandikia barua hakimu ya kumjulisha, sio kuomba ruhusa. Haijawahi kuwa mojawapo ya masharti ya dhamana yangu katika kesi zote sita kwamba mimi nahitaji ruhusa ya mahakama kuondoka nchini. Nawaambia sijakimbia, nimewaambia kwamba kuna vitisho dhidi ya usalama wangu, na ili upambane unahitaji kuwa hai. Wafu huwa hawazungumzi, wafu hawapambani. Kwa hiyo nataka niwe salama ili tujipange upya tuendeleze mapambano. Tumesema katika vikao vya chama halali kwenye kamati kuu kwamba kama huu haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Hatuwezi tukashiriki katika kuhalalisha haramu na kuchukua viti maalum tulivyopewa kutokana na huo uharamu ni kuhalalisha uharamu. Msimamo wa chama ni kwamba sheria ya uchaguzi inasema orodha ya wagombea wa chama inapelekwa na katibu mkuu wa chama. Haipelekwi na hao unaowasema, haiwapelekwi na kina Ndugai, haipelekwi na watu wengine ambao sio katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo wanaweza wakafanya lolote wanalofanya, halitakuwa halali. Ya haramu yatabaki kuwa ya haramu. Atakayechukua kiti kwa utaratibu wowote nje ya utaratibu uliowekwa na sheria atakuwa anafanya uharamu. Atakayelipwa pesa ya aina yoyote kutokana na viti itakuwa ni haramu. Haramu haizai halali hata siku moja. Nawaambia kwamba mapambano yanaendelea. Mimi ni mpambanaji, maisha yangu ni maisha ya mapambano. Kwa mapambano yataendelea. Hakuna shaka yoyote kwamba kuna kuunga juhudi hapa, kuna kuogopa hapa. Mapambano yataendelea.